Akiwa mbele kwa goli 1-0, na takwimu unapoweza kuziona goli ni 1-0, lakini ukiangalia mipira ambayo imelenga katika goli ni 2-1, Yanga wakiwa juu, lakini pia mipira ambayo imeenda nje ya goli Yanga bado wakiwa wanaongoza. Lakini Ally Kamwe, tukiangalia mwisho kabisa bado Yanga katika umiliki wa mpira wako juu kuliko mwingine. Nini ambacho Yanga wamefanikiwa tactically katika kipindi cha kwanza na kuweza kupata ushindi au kuongoza kwa goli 1-0?
Ya, nafikiri Yanga wamefanikiwa kwenye maeneo mawili. Kwanza kwenye game plan kwa maana ya mpango wa mechi, lakini la pili kwenye uchaguzi wa kikosi, aina ya wachezaji. Unaweza kuwa na game plan nzuri lakini ukakosea kwenye uchaguzi wa kikosi. Ukirudi kwenye michezo ya ligi kuu ambako Yanga walitoka suluhu mbili na Simba zile suluhu mbili mfululizo, timu zote mbili zilikuwa zinatumia mfumo wa 4-2-3-1. Lakini leo Yanga wamekuja na mabadiliko kidogo, wanacheza 3-5-2 wakiwa na back 3, lakini Jumaa Shaban na Kibwana Shomari wakicheza kama ma wing back kwenye mstari wa kati pembeni wanatanua. Lakini kwenye 3-5-2 ambao wanatumia Yanga sio wako defensive sana, ni 3-5-2 ambayo wako offensive. Maana yake ni kwamba wanawalazimisha Simba kwenye 50 yao mazingira ya 1v1, mmoja dhidi ya mmoja, kwa quality ambayo Yanga wako nayo leo, na hata goli ambalo amefunga Faisal Salim ni matokeo ya Yanga kutafuta mazingira ya mmoja dhidi ya mmoja. Simba wao wanacheza na 4-3-3 na wanacheza offensive, wameutanua uwanja, wakati Yanga wako na watu watatu katikati ya kiwanja, wakiongezeka na wale ma wingback, Yanga wanakuwa na watu watano. Kwa hiyo wanaweza kuwatanua vizuri mabeki wa pembeni wa Simba na kuacha mazingira ya mmoja kwa mmoja. Kwa hiyo ikitokea mazingira Tadeo Lwanga labda aje afanye covering labda kwa Joash Onyango, ndio anaacha space ya wazi aidha kwa Sure Boy au kwa Faisal Salim. Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri tactically game approach yao na selection ya wachezaji imework perfect kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Unadhani Pablo alikuja na nini na Kope Mugalu katika plani ya Pablo katika kipindi cha kwanza ameonekana kumsaidia?
Ukiangalia timu kama ina miss baadhi ya vitu, haijaonekana ku stabilize kwenye baadhi ya maeneo, haina mfumo ambao mwalimu amechagua. Unahitaji watu ambao wanaweza kuwa versatile, akafanya majukumu zaidi ya moja mara mbili. Lakini unatazama Tadeo ni typical defense midfield, timu ikishift isogee, anatakiwa aongezeke. Kama inashindikana, basi mmoja kati ya Mzamiru ama Sadio wasogee kwenye eneo la mwisho. Kwa unakuta eneo la mwisho mipira haifiki kama vile ambavyo matarajio yanakuwa ni mikubwa. Anatokea pembeni, anajaribu kutaka kucut in, kuingia ndani, na mara kadhaa amehusika kwenye kufanyiwa madhambi na wachezaji wa Yanga kwenye eneo la mwisho. Lakini kwangu Kibu kidogo ameweza kulitumia gepu la Kibwana kucheza kwenye mstari wa juu kama wingback, na yeye akitupiwa mipira mara nyingi amekuwa akiwin kujaribu kumlazimisha Bakari ambaye yeye ni beki wakati anayekabia kushoto, huku Yaniki akicheza katikati na Diki akikabia kulia, kujaribu hata haya mashambulizi machache ambayo Simba wanayatengeneza kupitia kwa Kibu Dennis. Lakini ukiangalia kwa wengine ni kama Yanga wameweza kumaster na kucheza. Na kwa upande wa Yanga kuna faida ambayo mwalimu leo amekuja nayo, kucheza na washambuliaji wawili. Zile dakika 180 za ligi kuu ambazo alitoka goalless, amepata ufumbuzi kwenye hili goli
Na ukiangalia ile goli Faisal amedrive almost 20 meters.
kwenye distance kubwa
Yani nini kilitokea? Kwa nini kulikuwa hamna mtu wa kuzuia 20 meters?
Ya, nafikiri ukiangalia hili goli kiufundi zaidi ni matokeo ya Simba kucheza 4-3-3, alafu kwenye wale watatu katikati ya kiwanja wanacheza wawili offensive mbele, Tadeo Lwanga anabakia chini. Ni kama unakumbuka James antena za zamani zinavyokuwa, Muzamiru na Kanutu wanacheza juu, alafu Tadeo yupo chini.
ya zinakaa hivi two way.
Sasa Yanga wanapocheza kwenye 3-5-2 wanalazimisha hawa mabeki pembeni wawatanue. Angalia space ambayo akipokea mpira Faisal ni space ambayo Tadeo Lwanga akili yake iwe ina click, niende nikatoe msaada kwa Onyango au nikatoe msaada kwa Henok ambao wanacheza sasa mmoja dhidi ya mmoja, Makambo na Mayele na wao wawili. Kwa hiyo lazima defensive midfielder atamani kutoa msaada, akirudi chini tu ndo space ambayo Faisal anaitumia. Amedribble ule mpira muda mrefu bila abugudha yoyote. Kwa Faisal, quality yake ya kupiga, power aliyokuwa nayo, kumpa hiyo nafasi nitafutia matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hii mechi kwa dakika 45 Yanga wameshinda kwa Nabi na Simba wamefungwa kwa Pablo.
Nini ambacho kinaweza kikaleta changes second half? Nini kinaweza kikaleta mabadiliko au nini kikawaendeleza utawala wa Yanga katika kipindi cha pili?
Namna ambayo mchezo wenyewe ulivyo ni mwalimu kubadili kutoka kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Ana utajiri mkubwa kwenye benchi lake, anakosa idadi kubwa ya wachezaji, lakini kwa kuwa tayari uko nyuma unaweza ukachange ukaamua kwenda kuwa offensive zaidi, kwa sababu licha ya kwamba Yanga wameweka walinzi wa kati, lakini umeona kuna makosa kadhaa kama nafasi ambayo aliikosa Joash Onyango, mipira ya kutenga set piece ndio ambayo Simba wameonekana kuwa threat kwenye eneo la mwisho, na inatokea baada ya Pape Osman au Kibu kufanyiwa madhambi kwenye ncha. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni mbinu au ikawa ni moja kati ya kitu ambacho wako nacho bora, lakini kwenye open play mimi nadhani kati ya Mzamiru na Tadeo mwalimu angempunguza mchezaji mmoja, aingize mtu ambaye atajaribu kwenda kuongeza kasi kwenye eneo la mwisho, atajaribu kwenda kucheza kwenye mabega ya walinzi wa kati wa Yanga ambao licha ya mipira ya juu kuonekana kuwasumbua, lakini kwa matukio mengi wameonekana kuwa bora. Na kingine kwa upande wa Yanga, unaona mpango wa Nabi hadi sasa hivi uko kwenye njia ambayo ametoka, licha ya makosa kadhaa ambayo yanatokea kwenye defense line yake, lakini kwa kuikamata mechi eneo la kati, idadi ya watu ambao wameweka, aina ya watu waliokuwa nao, wako comfortable na mpira, ni wazuri kwenye kuswitch. Umeliona goli Aucho ndo alikuwa na mpira, penetration ambayo aliipiga ilikuwa amekuja kufanyiwa pressing na watu wawili, Tadeo alikuwa ni Sadio na Muzamiru, wakaacha space kwenye lile eneo.
Kanuti, yes.
Kwa hiyo haya ni matokeo ya kuwa na quality players ambao wanaweza wakaskani area na kupiga pasi ambazo zinaweza zikawa na madhara.
Ya, kwa Simba nafikiri Pablo anataka kubadilisha vitu viwili. Kwanza badilishe game plan yake, atoke kwenye 4-3-3 aje kwenye 4-2-3-1. Nafikiri anatakiwa kumtoa Tadeo Lwanga, alafu Muzamiru na Kanuti warudi kucheza pivot, Larry Bwalya aje kucheza juu pale. Ukicheza na Kibu, ukicheza na Sakho, wanahitaji huduma kwenye nafasi. Hauwezi ukacheza na Kibu na Sakho ukategemea kutuma mipira mirefu. Back three ya Yanga inacheza 1v1, lakini ukiwa na Bwalya anaweza kudrive ule mpira alafu akapiga pasi kwenye nafasi. Kwa quality ambayo yuko nayo Sakho, mikimbio, na hata kipindi cha kwanza umeona movement zake nyingi anatani kurudi nyuma, kwa sababu huduma anayopata sio huduma ya pasi kulazimisha kwenda mbele, ni huduma ya pasi ambayo inamlazimisha, kwa sababu haoni msaada mbele, atani kurudi nyuma. Kwa hiyo nafikiri Pablo aswitch mfumo wake, then afanye mabadiliko ya kumpunguza Tadeo amuingize Larry Bwalya.